Are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho nataka niwaeleweshe. Nimeanza mwezi wa sita nitaanza kuanza kuelekeza watu jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Maanake hapa tunazungumzia majukwaa yote na fursa zote ambazo zimejificha huko. Kuna watu wengi sana hawazijui. Kwa hiyo nilichoamua ni kuwasaidia kwenye baadhi ya sehemu, nitajitahidi niwaelekeze. Lakini kabla ya yote, kwenye haya majukwaa kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho iko kitu ni kuhusiana na airdrop, eti airdrop tena. Kuhusiana na what is it? Payment method. Payment kubwa ambayo majukwaa mengi yanatumia huwaga ni PayPal, ambayo ni rahisi kuliko sehemu zingine zozote. Lakini kwa Tanzania kwa bahati mbaya hatuna uwezo wa kutengeneza PayPal ya kupokea pesa. Ya kununua na kufanya manunuzi unao uwezo, lakini kupokea wewe inakuwa ni shida. Kwa hiyo kuna kampuni moja inaitwa Grey Africa. Hii link nitaweka hapo chini na utatumia hii kodi yangu hapa. Hiyo hapo, hiyo kodi utaitumia kwa ajili ya kodi hiyo E8GQP. Ukifanya transaction ya dola kama 100 za kwanza, watakupa dola 5 bure. Kwa hiyo utaingia kwenye page ya Grey. Kwa mimi inaonyesha hivi, lakini kwa wale watu wote ambao hawana, watakachofanya inamaanisha utaingia kwenye Play Store. Kwa ukiingia Play Store lakini wewe uki click hiyo link itakupeleka Grey Finance. Ni hapa kama unavyoiona na nini. Kwa hiyo hiyo link itakupeleka. Utakachofanya utakuja uta install hapa, utaingia mpaka ndani. Kuna baadhi ya vitu watakuuliza, kama mnavyojua kuna baadhi ya maswali huwa wanauliza kuhusiana na kwa kikubwa unachotakiwa kuwa nacho. Kwanza, kama una passport ya kusafiria, so passport size ya kusafiria itakuwa ni vizuri. Kama hauna, hebu jitahidi ku kitambulisho cha NIDA huwa wanatumia nacho. Kama passport hauna, kitambulisho cha NIDA unaweza kutumia. Kwa hiyo tunaanza. Elekeze kidogo jinsi inavyofanya kazi. Kwa ukija hapa chini unakutana na kadi. Hapa ni nyumbani kama hii sehemu ambayo tupo. Historia ya transaction zako. Hapa kuna vitu vingi zaidi ambao ni more. Kwa hiyo tunaanza, kama unahitaji virtual card zinaitwa, au kadi ile ya nini, virtual debit card, kama utahitaji unaweza ukaomba na wakakuletea. Sawa? Hapana, virtual card ndo unaitengeneza. Lakini hizi physical debit card ambao wanasema coming soon. Kwa mfano kama Payoneer wao wanayo, lakini kwa hawa nani ndo itakuja kwa sababu haija nani muda mrefu sana. Virtual card ambao unahitaji instant create US virtual card, kwa utaingia hapo. Ukiingia hapo utabonyeza hapa create. Kwa hiyo itakuletea namba zako. Mimi siwezi kubonyeza kwa sababu credentials zangu mtaziona. Kwa hiyo sitoweza kubonyeza. Hii ni history. Kama umefanya transaction yoyote, umepokea pesa kutoka nje, itakuonyesha hapa. Hii sehemu ambayo inafuata ndio inahusiana. Kwa hiyo kama ukiangalia account yangu mimi ipo verified, maana yake nimeprovide vitu vyote ambavyo vinakuja. Kuna two factor authenticator, unaweza kuweka password yako ukaichange. Mimi natumia fingerprint. Transaction limit, limits zetu tutakuja kuziangalia. Card na beneficiaries, account verification tayari na profile. Kwa hiyo tukiingia profile manake ni jina langu na namba zangu hapo. Notification hizi ni habari tu. Kwa mfano kama una kitu chochote mao watanitumia kwenye nini, na unaweza nikaweka push notification alert yoyote kama kutakuwa na hela inayoingia. Kadi. Kwa hiyo mimi sija save kadi. Beneficiary US no beneficiary, sijaweka yoyote, lakini unaweza ukaadi beneficiaries wako. Transaction limit, withdraw, naangalia kiasi gani ambacho mimi naweza nikatoa kwa siku. Kwa hiyo ninao uwezo wa kutoa dola 5,000 kwa siku. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi wanafanya hivi kuepusha Wanaita money laundering, utakatishaji wa pesa. Hapa tena kitu kingine hapa kuna hiki monthly limit ni dola ni 30,000, 30,000. Kwa maana yake dola 5,000 ni kama milioni 12 kwa siku. Hapa monthly dola 30,000 ni milioni kama 60 hivi au kama 70. Withdraw. Kwa withdraw na deposit zote ni the same, unaona? Haya, lakini kuna kindly note that there are no limits for foreign account deposit. However, deposit higher than 10,000 will be subject to verification. Kwa hiyo nasema kwa foreign, wale wanaokuingizia wewe account ambayo wewe unapokea haina nani, haina limit, watakuwekea tu kiasi kingi, lakini kwa deposit higher than will be, kwa hiyo kwa mfano kama deposit inazidi dola 10,000 zitahitaji hiyo verification. Okay, ina shida. Tunaingia kwenye hapo, tuko tunaangalia transaction limit. Kwa password change, tunajua unaweza kubadilisha password yako, utaweka password yako utabadilisha. Two factor authenticator, tuna mara nyingi tunatumia zile za Google. Kwa mimi na uwezo wa kuweka hapa kwenye two factor, sasa hizi sijaiandika, sijaiweka. Change your pin, naweza nika change pin zangu, devices and sessions hizo, affiliate na referral. Kwa hata wewe mwenyewe unaweza ukawa na affiliate yako. Mimi yangu ni hii hapa. Kwa hiyo ukihitaji kujiunga, ukiingiza hii namba utapata dola ngapi? 5. Share referral code and get dola 5 whenever whoever you refer signs up and receive over via foreign account. Kwa hiyo mtu ambaye ana mara nyingi huwa wanatoa na kupokea, kwa hiyo dola 5 utapata. Kuna mtu ambaye referral yangu hapa amenini, kwa hiyo kwa wengine mnaweza kutumia referral link hapo kwa ajili ya kujisajili. Okay, more. Twende kwenye more. See our rate, afu kuna rate, talk to support, unaweza kuongea nao. Kwa mfano sometimes kuna transaction zile ambazo zimebana, unaweza kuongea nao, ukauliza maswali, frequency of situation.
Shilling 32580
Rates. Kwa hiyo hizi ni rates ambazo unabadilisha. Umeona kuna za Nigeria,
23308
USD na hizo sehemu tofauti tofauti.
10. Halo,
Tanzania ni 0.004, kwa hiyo 1 2327, which is
nilianza na 23308 10 222
very low. Unaona rate yao ni ndogo sana. Okay.
20167 39149
Kwa hiyo hapa ndo mwisho guys. Kwa wale wote wanaohitaji kujifunza kuhusiana na mambo ya kutengeneza pesa mtandaoni, tutatumia hii Grey.
48527 82500 333
Kwa hiyo naomba ujisajili kwa kutumia hiyo referral link hapo chini, uiweke ukiwa unajisajili.
10301 59005
Mara nyingi huwa inaenda both ways. Ukiweka zaidi ya dola 500 hapo au ukitoa, watakuongezea dola 5 na mimi watanipa dola 5.
82626
Kwa hiyo tunafaidika wote wawili.
cubic 1018.8 30.08
Okay guys, hii ndo, na kuna kitu kimoja nilikuwa sijakiandaa hapa. Mimi nimeshatengeneza akaunti zangu zote, lakini hii zimeziwa na Tanzania shillings, ya Uingereza,
915.3 27.03 71%. Thank you.
British hiyo pamoja na nini, na hizi ni account details zangu, siwezi kuzionyesha guys. Ukihitaji kuna sehemu hapa ya kama hapa ilivyoonekana ya ku add balance, kwa hiyo itakuonyesha hapa u add and then utafanya verification, itakaa ndani ya masaa 4 utapata account yako. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaingia kwenye majukwaa, tukianza kujifunza kuingia kwenye labda Fiverr hapo na hizo sehemu nyingine, nitakuonyesheni jinsi gani ya kuingia. Kwa mfano kwa wale ambao wataanza kuuza vitabu Amazon au product labda Amazon FBA, nitaonyesha jinsi gani ya kulink your account zako kule. Kwa hiyo wewe ambaye utahitaji kuingia kwenye kutengeneza pesa mtandaoni, fungua hii account sasa hizi. Inabidi uwe nayo kabla ya vitu vingine vyovyote hivi. Utakuwa na account zaidi ya hii moja. Hii hapa ni moja tu, sawa? Hii ni moja tu, lakini tutafungua kwenye Payoneer, tutafungua Stripe. Hatuwezi kufungua Stripe ya Marekani mara nyingi wana nani sehemu zingine, na hizo zingine zingine tutafungua. Jaribu kuwa nayo hii account, uwe nayo. Najua mnachoni, uwe nayo. Siku ukiingia, hata mtu akiwa anataka kutumia hela kutoka nje, Unamtumia hizi akaunti zako and then unao uwezo kuzitoa. Umeona? Una uwezo wa kuzitoa kwa njia ambayo utahitaji. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa kuna ku add money, kuna request money, kuna kuswap account. Hapa nimeingia hapa kwenye hii sehemu hapa ndio hiyo nime. Kwa hapo ukibonyeza itakuonyesha hapa kuna ku add money, kuna request money, kuna swap fund, account statement yako ukihitaji, proof of account kama je hiyo account wewe ndio unaitumia au kitu kingine. Kulikuwa na kitu kimoja. Okay, nilishasema hapa ukiwa unataka kuongeza, ukiongeza account kuna sehemu hapa itakuonyesha jinsi ya kuongeza. Kwa hiyo hao wanaishia account ngapi? Moja, moja, mbili, tatu. Kama Tanzania shillings unayo, Euro, United States na Britain. Wao wanaishia account almost 4, lakini kwa Payoneer nahisi wana account 5 mpaka Japan, nakumbuka ilikuwa Japan nayo. Lakini unaona kwa hii inatusaidia sisi. Inatusaidia sisi. Kwa hiyo hapa kama send money to a Grey user, Grey user maana yake itakuwa bei rahisi zaidi, quick action hapo. Grey user mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi maana yake account yake itakuwa ni zile charges zinakuwa ni ndogo zaidi. Create your Grey tag kwa wale ambao wanahitaji, kwa maana yake tag yako ndio inaweza kufanya wewe mtu akikutumia hela unamtumia hiyo tag yako afu anakutumia. Request a foreign account, kwa mfano kama mtu anahitaji ku request, view virtual account details. Kwa mimi hizi zote ninazo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye hauna, kuna ile ya kwanza inakuwa ipo hapa, lakini unao uwezo wa kurequest kwenye hii hapa. Kwa kama hapa mimi ninazo zote, ndio maana unakuta hapa naonyeshwa ninachoambiwa niangalie tu details zangu, lakini kama nilikuwa sina nitabonyeza hapo, itanitengenezea account kama hizi. Kwa mtu wa nje nitampa hizi account mbili, kama ni US, kama ni UK, kama ni Jumuiya ya Ulaya nitampa. Send money from a balance. Kwa hapa unao uwezo kusend your money, send using Grey tag. Kwa zile Grey tag nilizokuambieni, kwa ukiwa na mwenzako naye anatumia Grey unaweza kumtumia kwenye tag yake ambayo utakayotengeneza. Kwa send it to a beneficiary, choose from one of your saved beneficiaries to make a withdrawal. Kwa wale watu ambao unao wewe kwa ajili ya kutumia. Send it to a new recipient, enter details of an account you haven't previously saved. Kwa hapa kwa ule mtu ambaye ni mpya ambao unataka kumtumia, labda ni mteja wako wewe, kama ni balance hii inatokea huku, una send kwa nani sasa? Umeona kama utaenda kusend kwa Uganda, Kenya shillings, Nigerian naira, zote hizo. Kwa hiyo hapo utaweka kama ni country recipient Nigeria, individual name, jina lake, sort code zako utamuuliza recipient account number, kuna AA, Swift code lazima ziwepo. Kwa hiyo vitu kama hivyo guys. Nahisi mpaka hapa tumenani description, kama utaandika description yako ni ipi, then it's bank kama ni benki ipi. Umeona, select bank, kwa benki yoyote utakayohitaji hapo itakuwa hapa ni mfano tu umetolewa. Kwa hiyo this is it, utamtumia mtu yoyote yule, na yeye akitaka kukutumia unampa zile details zako. Na kwa mfano kwa wale watu ambao wanahitaji kutumiwa hela, utagonga details zako. Mimi sitaki kuonyesha details zangu hapa. Ukiclick hapa itakuonyesha details zako zote. Okay guys, kama kutakuwa na swali lolote kuhusiana na Grey Finance, hii account ambayo kwa Tanzania na Afrika na hisi wengi ndio tunatumia kwa sasa, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa wewe ambaye hauna, ambaye utahitaji kuingia kwenye mafunzo ya kutafuta pesa mtandaoni, hebu jaribu kutengeneza kwanza hii hapa, and then huko mbeleni tutajua tutafanyaje vitu vingine. Have a nice day guys, na karibuni sana kwenye ulimwengu wa kutengeneza pesa mtandaoni, how to make money online.